Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu, lakini haizungumzi kwa habari ya viumbe vingine vilivyoumbwa kwamba ninyi pia ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba na uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Ni Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yetu, sio sisi.
Biblia iseme, sio mtu aseme.
Maisha ya kiroho na baraka za kiroho na utajiri wa kiroho, unaweza usio na mafanikio ambayo unayaona. Injili nje ya kuta za kanisa, ikiwa na maana kwamba kusudi letu pia injili ambayo inahubiriwa ndani ya makanisa ihubiriwe nje ya makanisa.
Na kwa nafasi hii labda nipende kutoa tangulizi kwa wageni wetu ambao wako huko mbele. Hawa walioko mbele yenu ni wanafunzi wa Umoja wa Kristo Maneromango Sekondari, tukijumuisha vikundi kwa Maneromango Sekondari tuna vikundi vinne, tuna UKWATA, TYCS pamoja na CASFETA pamoja na ASA. Lakini ASA kwa siku ya leo wako kwenye ibada, hatuweza kujumuika nao. Kwa hiyo hawa tulionao hapa ni makundi matatu. Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda nichukue nafasi kuwakaribisha mjitambulishe kwa nafasi zenu na vyeo vyenu na kusema kile ambacho mnawiwa kusema mbele za wanafunzi hao. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na furaha sana kuwaona tena. Ni neema ya Mungu. Tumetamani tuwahi, lakini imetokea shida kidogo, tumechelewa, lakini tunachoshukuru sana tumefika na tumefika salama. Mimi naitwa Ombeni Godwin Mbwambo. Tumeabudu na nyie, kwa hiyo mnanifahamu sana. Niliwapenda na nikawaahidi kwamba nitarudi. Nilikuwa nimewaambia wiki 3, lakini Mungu akafanya haraka zaidi. Kwa hiyo leo tumekuja, niko na mlezi wetu, baba yetu, mtu ambaye anatujenga katika misingi. Ndio maana nilivyoona kwamba mna kitu cha ziada nikamshirikisha, naye akaniambia tutaenda. Amina. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuko hapa tunatamani kusikia namna ambavyo tulivyokuwa tunaendesha zile ibada mimi zilinibariki sana. Najua kabisa mada mnazijua na nina imani tutafanya vizuri. Amen. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Elia Gabriel Mahenge. Nimesoma form 6 hapa Minaki. Kwa hiyo nimesoma Minaki miaka mingi kidogo, nimemaliza mwaka 2003. Lakini pia ndugu yangu hapa ni kiongozi mwenzangu, tulikuwa pamoja, nilikuwa mzee wa kanisa pale usharika wa Mbagala kwa miaka 4. Nikatoka nikaenda kuwa mzee wa usharika na katibu wa baraza kwenye mtaa kwetu huko Vianzi. Nafikiri bado Mungu anaendelea kututumia. Lakini nilipata ujumbe wenu kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukizungumza, kwa tunawasiliana sana na huyu bwana.
Kiu ya kuweza kufika mahali hapa. Ni mwalimu pia wa kiroho, nafundisha, nimesoma masomo mengi kidogo ya shule za Biblia na bado nipo kwenye kozi zingine za shule ya Biblia. Niliposikia hivyo vitu na nguvu mlionayo, leo ilikuwa tu tumesafiri, lakini nikaambia hapana, niahirishe niweze kufika mahali hapa na mimi nipate kupokea kutoka kwenu. Na kweli wakati niko njiani nakuja hapa nje, nilipowasikia nilisikia ule mwamko wa kiroho ndani kwamba kuna kitu kipo mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nafikiri tutakuwa pamoja, na kwangu mimi ninyi ni marafiki, napenda sana marafiki wa kiroho, marafiki wa kimwili. Kuna vitu ambavyo ndugu yangu aliniambia, nafikiri tutaangalia namna gani ya kuendelea kushirikishana, lakini leo sisi itakuwa mwanzo, lakini haitakuwa mwisho. Tutakuwa tunafika mahali hapa mara kwa mara mnapokuwa na vipindi ambavyo mnavifanya, tuweze kushirikishana pamoja. Na niombe tu, niliwaambia viongozi, kwa hiyo usishtuke tutakapomaliza hapa, unaweza ukajikuta mahali fulani kwenye mtandao au kwenye channel fulani ambazo ni za kwetu, ambazo tunazitumia kwa maana ya kufundisha na kuelimisha wengine habari za Kristo. Kwa hiyo usije ukaghafilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kiingereza. Kiingereza tena ni God is good. All the time. God is good. Amina. Basi namshukuru Mungu kwa siku ya leo ametupa nafasi ya kuwepo mahali hapa, pia kujadili mambo mbalimbali yanayohusu Biblia na kujifunza. Na zaidi ya yote tuna wageni wetu hapa ambao wame conduct hii kitu iwepo siku ya leo. Mimi naitwa Wilson au nikipenda niite Brother Will.
Kwa majina yangu naitwa Faith Justice.
Rafiki yangu
Karibuni.
Asante. Kuna mada ambazo zilitolewa ambazo ziko mbili, lakini tunaanza na mada ya kwanza ambayo inahusu mana. Mana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kwa lengo letu hapa kuanzisha hii mada, tunataka kujua nini hasa maana ya neno mana na kila kitu ambacho kinahusu mana. Amina. Kwa kuna maswali ambayo utauliza, nitahitaji ushirikiano wenu kwa ajili ya kujibu maswali ambayo utauliza. Amina. Okay, swali letu la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza nahitaji ushirikiano wenu. Cha pili kuchangamka na kuokoa muda. Tuna muda mchache sana. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya yote tusome Kutoka 16 mstari wa kwanza hadi 12 kwa haraka. Mtu atusomee kwa haraka.
Bwana asifiwe.
Sikiza kwa makini.
Nasoma. Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakaifikia bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku. Musa na Haruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaleta kutoka nchi ya Misri.
Na asubuhi, ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia Bwana. Na sisi tu nani hata mkatunung'unikia? Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate, hata mkakinai. Kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye, na sisi tu nani? Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana. Musa akamwambia Haruni, haya, sema na mkutano wote wa wana wa Israeli, njooni karibu mbele ya Bwana, kwa kuwa yeye ameyasikia manung'uniko yenu. Ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama, utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manung'uniko ya wana wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mikate. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia wakafunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sapitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloliagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotoa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiliza Musa, wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akakasirika sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu marudufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilolinena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachosalia chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hawa watu wakapumzika kwa siku ya saba. Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana. Nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tame yake ilikuwa kama tame ya maandazi membamba yaliyoandaliwa ya hiyo mana ndani yake. Iweke mbele ya Bwana ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi ili ilindwe. Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikiria nchi iliyo na watu wakala ile mana, hata walipofikiria mipaka ya nchi ya Kanaani. Mstari wa 36 anasema hiyo omeri ni sehemu ya 10 ya efa. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Nahisi kila mtu 16 mstari wa kwanza hadi wa 36. Nahisi kila mtu amesikia na akasikiliza kwa makini. Basi tunataka kuuliza maswali. Mimi sijui chochote kuhusu mana. Nyie ndio mwenye majibu, si ndio? Amina. Swali la kwanza, neno mana lina maana gani? Neno mana lina maana gani? Au tafsiri yake ni nini? Naomba mikono.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno mana maana yake au tafsiri yake ni nini hiki? Kwa maana wana Israeli walivyokiona kile kitu hawakukifahamu, wakaamua kulipa jina mana kwa kushangaa kile kitu ambacho wamekiona.
Amina. Mwingine ya kuongezea? Nahisi najitosheleza kwa sababu kwenye Biblia imeandika kwamba walishangaa wakasema nini hiki? Maana yake yani kwa lugha yao au tafsiri ya kwetu Kiswahili kutoka kwa Kiebrania ni nini hiki? Na je, mana ni nini? Sasa hiyo mana yenyewe ni nini? Sio neno mana, hiyo mana yenyewe ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ninavyoelewa mana ni chakula ambacho walishushiwa na Mungu wana Israeli wakati walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani walipokuwa jangwani.
Kwamba
Mimi na swali. Yaani kwa nini waliletewa mana na sio kitu kingine?
Kitu gani kilikuwa special kwenye mana zaidi ya kuletewa kitu kingine? Kwa nini Mungu asingesema awashushie labda mahindi yakue, watengeneze ugali au kuku waje wawapike?
Amina. Mimi sina majibu, nyinyi ndio mwenye majibu. Aliuliza kwa nini alishushia mana sio chakula kingine. In short. Michael.
Kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba Mungu ameona ni vyema kuwashushia chakula kilicho tayari kuliwa ili kuwapima ya kwamba kama wakipata hicho chakula bila gharama yoyote watazidi kumheshimu na kuzitunza sheria zake na kuzifuata. Hivyo basi kwa kupewa hicho chakula ninaona kwamba ni kama ishara ya kumpima mwanadamu. Je, akipata kila kitu kwa urahisi, kwa uwezo wa Mungu atazidi kumtii? Hivyo.
Amina. Kabla tujaendelea, nikupointi unasimama unajitambulisha jina lako, alafu ndio unaendelea kujibu. Amina. Na Yesu amejibu jibu lako linatosheka, si ndio? Na nahisi umeelewa.
Na swali juu yenu. Swali langu ni hivi, je, mana ni chakula kwa maana kwamba nyama na mkate au mana ni mkate? Ilikuwa ni nini? Ni majibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lambert Masunga. Kwa jinsi ninavyoelewa, mana ilikuwa ni kama punje ya mtama ambayo ilikuwa na ladha ilinganayo na asali kutokana na Biblia.
Kwa hiyo ni nyama au ni mkate?
Mkate.
Kwa hiyo maana yake ile mikate alikuwa anashushiwa ndo waliita jina mana, si ndio? Sio zile nini? Kwale na nyama hizo. Yesu umeelewana hapo? Amina. Swali linalofuata kwamba kina nani walipewa hiyo mana? Jina hapo.
Mapendo daima. Kwa majina naitwa Stanislaus Sali. Kwa jinsi kaka yetu ametusomea hapa ya Biblia kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, ni kwamba hiyo mana waliopewa ni wana wa Israeli ambao walikuwa wakitoka Misri kuelekea nchi ya ahadi.
Amina. Na walianza kupewa hiyo mana wakiwa eneo gani? Imeandikwa Biblia kama uko unasikiliza. Eneo gani walipokuwepo? Akaanza kupewa hiyo mana au akaanza kumtumikia Mungu kwa baada ya siku.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Nasma. Walipewa walipokuwa jangwani.
Amina. Mwingine kuongezea kwa jangwani ndio, sio kwamba
Mungu ni mwema na wakati wote. Kwa jina naitwa Alvin Godson. Napenda kujibu ile swali kwamba wakati wanapewa iko chakula walikuwa jangwani, lakini hiyo sehemu ilikuwa inaitwa bara ya Sini. Amen.
Bara, alafu mbele nataka nitamkie spelling hizo mbele.
Ya Sini. Sini.
elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai. Amina. Ilikuwa ni muda gani walipoanza kupewa hicho chakula?
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Nkuleke kama nilivyojitambulisha hapo awali. Ilikuwa ni siku ya 15, ilikuwa ni siku ya 15 mwezi wa pili baada ya kuanza safari
Amina. Yaani ilikuwa siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kuanza, sio tarehe 15 mwezi wa pili.
ya mwezi wa pili.
Hapo tuelewane. Sio tarehe 15 mwezi wa pili, yaani miezi miwili ilipita. Yaani miezi miwili ilikuwa tarehe ya 15 baada ya miezi miwili kupita, si ndio? Ilipotoka Misri.
Hatutaki tumjaze mtu kitu, yani ukakremu. Rudia hilo jibu alafu tutafute anachosema huyu. Ilikuwa ni
Ilikuwa ni siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea nchi ya ahadi.
siku ya 15 ya mwezi wa pili, maanake iko ndani ya ule mwezi wa pili, sio?
Ya mwezi wa pili.
Sio baada ya miezi 10 ya ile miezi miwili, si ndio? Kwa hiyo ni kama mwezi umeisha wa kwanza, alafu tunasema tarehe 15 ya mwezi wa pili, si ndio? Ya ndio hicho tunataka tutafute tujenge, ili kila mmoja awe na uwezo wa kuelewa, si ndio? Hivyo nafikiri vilivyo, au kuna doubt nyingine? Ni tarehe ni siku ya 15 ya mwezi wa pili. Amina, mbarikiwe.
Mimi sijaelewa.
Ni mwezi
Karibu. Kuna swali kule tena.
Mungu ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Mimi naomba nielezee vizuri. Yaani baada ya wana wa Israeli kuanza ile safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, tuseme walivyoanza safari, miezi miwili baadaye, siku ya 15 ndiko chakula walianza kupewa.
Sasa turudi kwenye maandiko.
tusome mstari wa kwanza. Kisha tusome mstari wa kwanza.
Bwana asifiwe. Nitasoma ni mstari wa kwanza, anasema kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Sasa hapo ni Kiswahili. Siku ya 15 ya mwezi wa pili baada.
Ya mwezi wa pili,
Kwa hiyo nataka kusema ni miezi miwili iliisha toka walipotoka, alafu na siku ya 15 ya mwezi wa tatu.
ni miezi miwili baada ya wao kuanza safari. Ya mwezi huo wa pili, lakini
Kwa hiyo tuko pamoja sawa.
mwanzoni hakusema hivyo kwa sababu amesema alielewa.
Kwa yako tuko sawa. Ni ya mwezi ule wa pili.
Ndio.
Amina.
Nahisi imeeleweka. Kuna mtu mwingine ana swali hapo?
Yaani darasa liwe interactive yani, umeona? Usipate shida yani wewe ongea tu.
Swali lingine ni mali, yani ni mali gani chakula hicho kilitoka? Yaani chakula kilitoka wapi? Hiyo mikate, mana.
Hiyo maana
Pendo. Daima. Yesu asifiwe. Daima. Kwa majina naitwa Gerald Mapunda. Chakula cha mana kilitoka mbinguni, hakikutoka sehemu nyingine yote, kilitoka mbinguni.
Mwingine mwenye mawazo tofauti.
Hakuna mwingine? Nakubaliana wote kuwa chakula kilitoka mbinguni, si ndio? Tunasikiliza Biblia ilikuwa inasema. Ya,
Mimi naomba niulize swali hapo kidogo. Kulikuwa na vitu vya aina ngapi vinatolewa? Aina mbili. Nini na nini? Mkate na nini? Ah, mnanichanganya. Mkate na nini? Na nyama. Okay, kwa hiyo tulikubaliana kwamba mana ni mkate peke yake. Sio ile nyama. Okay. Kwa hiyo tunauelezea mkate wenyewe ule ulitoka vipi, si ndio? Sawa. Sio nataka tujifunze kutoka kwenu, kwa hiyo naweka vitu vizuri.
Swali lingine ni wakati gani waliposhushiwa au walipopewa hivyo vyakula? Wakati, yani nyakati ambazo walikuwa wanapata hivyo vyakula.
Mapendo daima. Hivyo vyakula walipewa wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, lakini asubuhi ilikuwa ni kabla jua halijawa kali, kwa sababu ilikuwa jua likishakuwa kali kama ile mana ilikuwa inapotea. Mapendo.
Mimi na swali hapo. Hiyo maana alipewa asubuhi au jioni?
Mapendo. Maana alipewa asubuhi kwa sababu yenyewe ndio ilikuwa kama wanasema kama umande. Kwa hiyo asubuhi ilikuwa yenyewe ndio inatokea, ila jua ikishakuwa kali inapotea kwa sababu yenyewe ilikuwa inakuwa kama umande yani. Ndio hivyo inatoka.
Pia hapo swali, na swali kwamba hicho chakula hiyo mana ili contain yani ilibeba vitu ndani yake ilikuwa vitu gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina langu ni Michael Lema. Napenda kujibu swali kwa kusema kuwa hiyo mana iliyokuwa inatolewa asubuhi ilikuwa kwa mfano wa mkate wa duara ambao umetengenezwa na punje za mtama, ambayo ladha yake ilikuwa ni kama ladha ya mandazi membamba ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa asali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nakubaliana? Amen. Pia swali lingine ni kwamba katika wakati wanapewa chakula kuna masharti ambayo walipewa wana wa Israeli kuhusu chakula. Ningependa niyajue hayo masharti ambayo walipewa kuhusu hicho chakula.
Yoyote ambaye anajua masharti.
Bwana Yesu asifiwe. Mapendo daima. Jina naitwa Lambert Masunga na nitaenda kulijibu swali kama ifuatavyo. Masharti ambayo walipewa wana wa Israeli, sharti la kwanza waliambiwa hawatakiwi kusaza mpaka asubuhi, kwa maana kila mtu akusanye kile ambacho anaweza kukimaliza kwa muda huo, kisifike asubuhi. Sharti la pili, waliambiwa siku ya sita ikifika wanatakiwa wakusanye mara mbili, kwa sababu siku ya saba ilikuwa ni siku ya Sabato ya Bwana. Kwa hiyo siku ya saba hawakutakiwa kukusanya chochote, ila siku ya sita walitakiwa kukusanya mara mbili.
Amen.
Sharti nyingine?
Kanuni nyingine. Kanuni nyingine. Karibu.
Hamna sharti nyingine?
Kuna mkono mbele.
Mungu ni mwema na wakati wote. Mimi nilikuwa nasema kwamba pia kulikuwa na sharti ambalo kwa sababu wale waliokuwa wanaenda kuokota walikuwa ni kama viongozi wa mahema. Kwa hiyo kila kiongozi alitakiwa kuokota yani idadi ya watu walionao, na katika wale watu walionao kila mmoja kwa ulaji wake.
Sheria zimeisha?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Peter Masanja, nilikuwa na swali. Kwa nini hiki chakula hakutakiwa kusazwa na kwa nini kilikuwa kinaokotwa ndani ya siku 6 na siku ya saba kilikuwa hakiokotwi? Amen.
Swali naomba urudie tena, umesema kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Messi Kaumbi. Ningependa kujibu swali la pili. Kwa nini chakula kilikuwa hakiokoti siku ya saba? Kama tunavyojua, Mungu aliumba vitu vyote vilivyomo duniani kwa siku sita na siku ya saba akaiacha kama siku ya Sabato, siku ya mapumziko. Kwa hata katika kuruhusu kuokotwa kwa kile chakula, aliruhusu kiokotwe kwa siku sita. Siku ya saba ni siku ambayo watu hawakuruhusiwa kufanya kitu chochote, kwa maana siku ya sita ilikuwa ni mwisho wa kuokota kwao. Amina.
Jibu la swali la kwanza.
Ningependa kujibu hilo swala la kwanza kwamba kwa nini hiko chakula hakikutakiwa kusazwa. Hakitakiwa kusazwa kwa sababu Mungu mwenyewe hapo aliweka kama fundisho kwa watu wake kwamba uokote kama ulaji wako, usiingiwe na tamaa ya kuchukua vingi afu wenzako labda wengine wakakosa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napenda tena niulize swali.
Kwanza hayo unaridhika nayo kwanza waliojibu. Hayo waliojibu unaridhika nayo?
Naridhika nayo.
Umekubali? Okay.
Nilikuwa napenda niulize tena. Je, chakula hiki kilikuwa kikisazwa kunatokea nini?
Nani amejibu? Nimesoma Biblia jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Catherine Peter, nitajibu hilo swali. Walikuwa wanaambiwa wasikisaze, na tunaona ukisoma huu mstari wa kama 23, 20 ngapi? Kama 21 anasema akawaambia mtu awaye yote akisaze hata asubuhi, lakini hakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kuota uvundo. Musa akawakasirikia sana. Kwa tunaona walipokuwa wakisaza ilikuwa kinaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umeridhika na jibu lake?
Nisharidhika.
Na umeelewa pia?
Nimeelewa.
Amen. Mwenye cha kuongezea?
Nilikuwa napenda tena niulize swali.
Karibu.
Napenda niulize swali tena la mwisho. Kwa nini siku ya saba kile chakula kilikuwa hakiharibiki, yani hakioti uvundo?
Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mimi ninavyoelewa naweza nikajibu hilo swali kwamba yani kile chakula kilikuwa siku ya saba hakiharibiki kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa anajua siku ya saba hawatakiwi kukiokota. Kwa hiyo alikuwa ni kama uwezo alioweka katika kile chakula kwamba ikifika tu siku ya sita kuelekea siku ya saba kile chakula hakifanyaje? Hakiharibiki.
Mapendo daima. Sasa niongezea hapo. Soma, yani Mungu kuweka kichakula alikuwa na maana yake. Alikuwa anataka kudhihirisha ukuu wake kwa binadamu.
Kwa hiyo siku nyingine zile tunaona kwamba alikuwa akiweka kilikuwa kinaharibika. Ila siku ya saba, siku ya Sabato, kwa kuwa aliwaamuru kwamba okote mara mbili, haikuharibika. Kwa alikuwa anaonyesha kwamba yeye anaweza kufanya chochote kile. Na yeye ndio amewatoa Misri, na maana anaweza kuwalisha, anaweza kufanya kitu chochote. Sababu yeye ndiye mkuu na ndio anaweza kile kitu. Mapendo daima.
Daima. Mapendo.
Nahisi wachangiaji wote wameelezea vizuri na wameelewa, si ndio? Yeah. Pia tunahitaji cooperation yao, kila mmoja achangie kile ambacho anacho. Inaweza kawa kipo sahihi au
Nilikuwa napenda kuongezea kitu kimoja hivi kwamba hicho chakula anapozungumzia mana, funzo ambalo tunalipata sisi wanafunzi wa sasa wa Kikristo ni kwamba sio kwamba sisi tutashushiwa mikate au tutaenda kunywa chai kantini. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha kwamba mana au mana ni kama riziki ambayo sisi kama binadamu tunapewa na nani? Na Mungu. Na riziki ambayo binadamu tunapewa na Mungu inatoka kwa mafungu. Yaani kwamba kila binadamu ana uwezo wake katika riziki au ana uwezo wake katika kile kitu ambacho anapewa. Na haitakiwi kile kitu ambacho tunapewa na Mungu tukitumie zaidi au tusirizike na kile kitu ambacho tunapewa na Mungu. Kwa sababu tumeona kabisa kama mana ilikuwa ukiweka useme ule au uchukue zaidi ya uwezo wako inafanyaje? Inaharibika. Na hata riziki pia kwamba ukijitahidi kupata kitu ambacho sio cha kwako au sio kitu ambacho Mungu amekuwekea, kinakuwa kina nini? Impact yake kinakuwa kinabadilika, kinakuwa ni nini? Ni madhara kwako. Ndio maana ile mana ilikuwa inageuka inakuwa nini? Wadudu, si ndio? Hiyo ni kuhusu mana. Alafu kitu kingine tunakumbushwa kwamba kwenye siku ya Mungu, siku ya ngapi? Siku ya saba au siku ya Sabato, hatutakiwi kufanyaje? Hatutakiwi kuhangaika kufanyaje? Kutafuta riziki. Kwa sababu Mungu ameonyesha kwamba katika hizi siku sita kipo kabisa kitu cha kutosha ambacho kitaweza kutusaidia siku ya saba. Ila kitu ambacho kinapatikana katika siku ile ya saba kinakuwa sio kitu nini? Sio kitu sahihi kulingana na Mungu ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa na maswali mawili. Naitwa Peter Masanja. Nilikuwa na maswali mawili kama ifuatavyo. Hii swali la kwanza,
Ngoja kwanza.
hiki cha mana kilikuwa kinahitaji mapishi. Alafu swali la pili kwamba kwenye mistari mbalimbali ukisoma Biblia anasema kwamba waliokuwa wanaokota vingi walikuwa hawabaki navyo, lakini walivyokuwa wanaokota vichache walikuwa wanabaki navyo. Hii mistari ilikuwa inamaanisha nini?
Swali lako.
Swali la kwanza.
Nafikiri swali la kwanza lilikuwa hakipikwi, kinakuja kimekamilika. Ndivyo au karibu mtu ajibu.
Samahani. Uliuliza chakula au mana?
Naulizia maana ilikuwa inahitaji ipikwe.
Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile chakula kilikuwa sio kwamba kikija ndio kimeshapikwa, kwa sababu kuna mstari unasema hapa, okeni mtakachooka na tokoseni mtakachotokosa. Kwa hiyo sio kwamba kilikuwa kinakuja kishapikwa, kuna ambavyo namna walikuwa wanakiandaa.
Nisikia jibu lake. Na mwingine ajibu.
Mapendo daima.
Daima.
Naomba kabisa urudie swali lako la pili.
Swali langu la pili lilikuwa linahusu kwamba kwenye mistari ya Biblia, ukisoma Biblia hapa imeandikwa kwamba waliokuwa wanaokota vichache walikuwa wanabaki navyo, wakikibakiza wanabaki navyo, lakini waliokuwa wanaokota vingi walikuwa wanaishiwa kabisa. Hii mistari ilikuwa inamaanisha nini?
Naomba mimi nataka walivyouliza nataka nirekebishe kwa sababu walivyosoma mimi naona kama labda kakosea kusoma vizuri. Ila alivyokuwa ameandika ni kwamba wale ambao wanaokota vingi, yaani ambao walikuwa wanaokota ni ya ziada zinazidi, vinakuwa vinaishiwa. Na wale ambao wanaokota kidogo vinawatosheleza. Yaani kwamba unaweza kuokota portion kubwa ikakutosha. Unaweza kuokota portion ndogo ukasema mimi sitoshiba, lakini ikakutosha bado. Yaani kwamba hayo ni maajabu ya Mungu. Mapendo daima. Kama unaweza kujibu.
Mimi nafikiri iko sawa. Yaani nafikiri ukisoma Biblia ilikuwa inaweka mlingano wa namna hiyo kwamba yaani unaweza ukafikiri umeokota kidogo, lakini kile kidogo ulichookota kikakufaa na kikakutosheleza. Alafu unapookota zaidi, maana kwa matamanio unakuta huwezi kwenda zaidi ya ule uwezo wako wa kawaida, kwa hiyo kinachobaki kinaharibika. Lakini kuna kitu cha msingi ambacho nilikuwa nataka tukiangalie kwenye swali alilojibu ndugu yangu pale kwamba kile chakula kilikuwa kinapikwa. Okay, Mimi nataka tutafute kwamba ni sahihi kilikuwa kinapikwa kwa maana ya mana hiyo mliokuwa mnasema, kwa maana ya mana ambayo mlikuwa mnasema, na kwamba labda tusichanganye, kwa sababu vyakula vilikuwa vinateremka tofauti, vyakula tofauti. Sasa labda twende kwenye mana tu, kwa maana ile ya ule mkate ambao ulikuwa unashushwa asubuhi, alafu tuone kama pale ule mkate walikuwa wakiuchukua labda wana namna ya kwenda kuoka au wanaula hivyo hivyo, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba yule mjibu swali aturudishe kwenye mstari, kwenye kitabu.
Mungu ni mwema na wakati wote. Nitasoma mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Anasema, basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Sasa mimi nataka turudi kwenye mana. Je, mana ilikuwa ina manake hiyo analenga kama zile siku mbili, ile siku ya sita na ya saba. Wanaookota siku ya sita manake wanaokota mara mbili, double share, si ndio? Na wanaokota double share kwa sababu ya kufidia ile siku ya saba. Lakini unaona kama alikuwa ni maagizo ya Mungu hivi, lakini Musa anawaruhusu kwamba okeni mtakachooka na tokoseni mtakacho tokosa. Lakini hizi siku sita ambazo walikuwa wanaokota, kuna supporting evidence yoyote ambayo ilikuwa inatuambia kwamba walikuwa wanaokota alafu wanaoka? Ile mana wanapoichukua asubuhi wanaoka?
Nasikia nimeelewa ameuliza nini. Ni kwamba kumbuka kwamba kulikuwa na vyakula vya aina hizi mbili, chakula na nyama jioni ile ambayo ilikuwa anaokota jioni wale na mikate. Unaweza kwamba mikate yenyewe ilikuwa inahitaji
Daima. Ningependa kujibu hilo swali kwamba kulikuwa na evidence yoyote. Kwa mimi hapa nilichokielewa kwamba kwa zile siku ambazo siku zile sita ilikuwa hawafanyi ili kutokosa wala kuoka. Kuoka alikuwa anaoka mikate ile siku ya sita, ili siku ya saba waitumie katika ile siku ya Sabato. Kwa mimi nilivyofikiria ni kama kuitunza fulani ili isiharibike kwa ajili ya kesho, na kutokosa walikuwa wanatokosa wale nani kwale ambao ulikuwa ni kama nyama, kwamba visiharibike kwa ajili ya kesho, kwamba hizi siku sita za kwanza walikuwa watokosi wala hawaoki, ndio maana ikifika nani vinakuwa vinaharibika. Na ile siku ya sita ilikuwa ikifika siku ya saba haviharibiki kwa sababu wanatokosa na kuoka. Amina.
Tokosa nini? Tokosa nini?
Kutokosa kama kuchemsha, afu kuoka tunajua inaokwa mikate.
Na chemsha nyama, si ndio?
Huwezi ukachemsha mikate.
Amina.
Mimi nilichoelewa kwamba hiyo mikate ambayo walikuwa wakiokota siku nyingine, yani nilichoelewa kwamba hawakuwa wanaipika siku ina, yani walikuwa wanakula, sio kwamba walikuwa wanaichukua na kwenda kuipika na.
Kwa mimi nilivyoelewa, kwenye ukisoma huo mstari wa 23b pale inapoanzia okeni, inasema okeni mtakacho oka na tokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachosalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Maana yake ni nini? Maana yake hapo kwa nilivyoelewa mimi, walikuwa kabla hawajala wanaoka kwanza. Kwa hiyo watakayokula ile itakayosalia ndio waitunze mpaka kesho asubuhi, kwa nilivyoelewa mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakubali. Mimi nafikiri na wazo la mwalimu nakubaliana nalo. Lakini tunachokitaka, yani nikisema manake kwa tafsiri ya ndugu yangu hapa alivyokuwa anajibu, ukisoma anaeleza kwamba ulikuwa ni kitu gani, ni mkate wa aina gani, una ladha gani na ukoje, si ndio eh? Sasa manake mimi ninavyojua kwa na ndio maana nasema nataka kujifunza kutoka kwenu, tupate idea nyingi kutoka kwenu. Mkate kama haujakamilika, sidhani kama unaweza ukaenda bakery ukasema nipe mkate afu akakuletea ule ambao ni unga huko nyuma kule ambao wameukanda. Manake ukienda ukasema naomba mkate, nategemea ukupe mkate ambao umekamilika. Kwa namna yoyote ile ambavyo Mungu aliifanya, Lakini ni kwamba sasa uchukue uule kwa muda ule. Manake ukibaki zaidi ya pale hautakufaa tena kwa matumizi mengine. Lakini tukienda kwa jibu la mwalimu kwa ile siku ya sita kwenda siku ya saba. Lakini swali pia ni pana, anaposema okeni mtakacho oka na tokoseni mtakacho tokosa, manake ni kama anawaachia. Sasa aidha kwa aina au kwa idadi sijui, lakini mwalimu kwa mujibu wa mwalimu na maandiko aliyosoma ni kwamba wakila kile kinachobaki ndio kinachowafaa mpaka asubuhi, mpaka kesho yake ile. Na nafikiri kwa sababu Biblia imenyamaza, inawezekana kabisa baada ya siku ya saba kisingefaa kutumika tena. Sasa tunarudi kwenye ile swala la msingi, kwenye mana. Tukubaliane kwamba kama ilikuwa haiokwi basi tukubali kwamba haiokwi, walikuwa wanapata kwa nini kabla jua halijafika, na wanakula ule mkate kama ulivyo, au walikuwa wanachukua wanaoka. Naona kuna mkono kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kuokwa na kufanyaje na kuchemshwa, ndio tukubaliane kwamba wanaochemshwa ni kwale, inaookwa ni mikate, au pia na kwale anaokwa.
Huko tumekubaliana, tumeshatoka.
Basi baada ya hapo nitakuwa tujue kwamba kwa kulingana na maandiko aliposoma mwalimu, it means kwamba ile siku ya sita chote wanachokikusanya kinachotumika ndio kinaokwa pamoja na kufanyaje na kupikwa. Ila kile ambacho kinasalia ambacho hakijaokwa na ambacho hakijapikwa ndicho kinachohifadhiwa kwa ajili ya siku ya ngapi? Siku ya saba. Kwa hiyo pikwa siku nyingine kama walikuwa wanaoka pamoja na kupika.
Mimi naomba nikurekebishe hapo hapo. Usikae kwanza. Kwa mujibu wa mwalimu, kwa hilo andiko ukisoma, wanachokioka na kukitokosa siku ya sita, kinachobaki kinahifadhiwa, ndio kinaliwa siku ya saba. Kwa nafikiri ndivyo mwalimu, kwamba ile siku ya saba hawaoki wala kutokosa tena, wanakula kile kilichosalia cha siku ya sita. Tunarudi kwenye swali la msingi. Kuna swali mnalikimbia na mimi nalitaka hilo hilo. Zile siku sita ile mana ilikuwa inaliwa hivyo hivyo, akiokota tu akichukua.
Wakati wote nitasoma. Anasema, na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembechembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu. Kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Amen.
Kwa hiyo nafikiri tunafunga sasa hivi, si ndio? Kwamba ilikuwa katika mfano wa chembe chembe za mtama, alafu wakaikusanya, si ndio? Alafu wakaisaga, alafu wakaitokosa, wakaandaa hiyo mikate. Tunakubaliana hapo? Haya, sawa.
Mimi na swali dogo tu. Toka na tokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindi hata asubuhi. Swali langu ni kwamba yani kitakachowasalia ni kile ambacho wamekula akabakisha au kile ambacho hawajakitokosa au kukioka?
Mungu ni mwema. Kula ile siku ya sita, yaani walitakiwa kukioka chote, yaani kwamba ni mapishi mawili, walitakiwa kuoka yote. Alafu then wanakula kile ambacho kilitakiwa wale siku ya sita, alafu kile kinachobaki ndio kinakuwa kwa ajili ya siku ya saba.
Karibu.
Mapendo daima. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali, lakini hili swali nahisi litatupeleka kwenye mjadala mwingine, kwamba katika masomo yetu tuliyosoma tumekuwa tukisikia swala la siku sita, siku ya saba. Sasa kwa mfano Mkristo wa leo akakuuliza, mimi kama Mkristo ni siku gani ambayo natakiwa niitenge kwa ajili ya Sabato ya Bwana, au ipi sahihi ya Sabato?
Rudia swali, unasema
Nilikuwa na
nyingine. Nafikiri labda tutakapokubaliana siku nyingine, nafikiri kwenye mwezi wa pili tuache, kwenye mwezi wa tatu sio tukarudi, labda tuichukue kama ni somo lingine. Na mimi hilo nimeliandika, yaani ni Jumapili au Jumamosi, sijui au ni Ijumaa. Mimi nimeliandika lipo, kwa hiyo wala sio tatizo, lakini tusichukue muda kwa wa leo, tumalize hizi mbili alafu turudi. Nafikiri kwa kipindi kingine mtakachotupangia tuendelee na hilo somo kwamba ni siku ipi ni sabato ya kweli, aidha ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili, au ni Jumamosi na Jumapili, au ni yani ni siku ipi kati ya hizi siku tatu. Nafikiri tuchukue kama topic nyingine, alafu tutakapokutana tutakuja tutaichambua kwa pamoja. Amina. Yeah.
Basi muda wetu unaelekea kula ilikuwa ni upi?
Wa mana, upekee uliokuwa nao mahali pale, upekee wa mana au maajabu ambayo ilitokea
Upekee wa mana.
Upekee wa mana mojawapo ni kwamba ikiwa mtu akikaidi akaenda siku ya Sabato kuokota hiyo mana nje, hataikuta. Kwa maana hiyo upekee wa mana ni kwamba haianguki siku ya Sabato.
Kingine ni kwamba chakula hiko kwa siku zingine kilikuwa kikibaki mpaka kesho yake kilikuwa kinaharibika. Alafu siku ile ya Sabato mlikuwa mkikitumia mpaka kesho yake ikawa hakiharibiki.
Karibu mwingine.
Mapendo. Nitasoma hiyo sura ya 16 mstari wa 18. Nasema, nao walipoipima wapishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Ukisoma hapo unaiona kwamba mtu kama alikuwa yani hajachukua kwa ajili labda kwa ajili ya matumizi mengine, labda hajachukua ni kwa ulafi, kama kachukua labda kingi labda kwa bahati mbaya, hakubakiwa na kitu. Na yule ambaye alichukua kidogo akaona labda hiki ni kidogo, hakupungukiwa, yani kilimtosheleza. Mapendo.
Mapendo daima. Upekee mwingine wa mana ningeweza kusema kwamba kilikuwa ni chakula ambacho jua lilikuwa likishachomoza kinayeyuka. Kwa hiyo walitakiwa wakusanye asubuhi kabla hakijapambazuka.
Na mwingine karibu.
Wakati wote. Nilichojifunza hapo, kwa majina naitwa Haruni Kambi Sebastian. Nilichojifunza hapo upekee wa hiyo mana kwamba siku ya Sabato ilikuwa haianguki, na mpaka wale watu walipotoka kwenda kuokota siku ya Sabato waliweza kunanili, hawakuikuta. Kwa hiyo mpaka Mungu akakasirika akawaambia, mtaacha kutii maagizo yangu hadi lini? Hivyo leo kwetu sisi hilo ni funzo kwamba tutaacha kumtii Mungu hadi lini?
Mungu ni mwema na wakati wote. Mimi naweza nikasema pia upekee mwingine wa hiki chakula ilikuwa ni chakula ambacho kinapatikana kwa njia rahisi sana, kwa sababu tushazoea. Kwa mfano, labda unataka kula mchele, kama sio kwenda kununua dukani, labda uingie shambani naniliu mwenyewe mchele wako mpaka uje kula. Lakini chakula hicho ilikuwa tu ukiamka asubuhi, kama ni muda wa asubuhi, unakikuta tu kipo nje, kazi yako ni kuokota na kwenda kukiandaa. Amen. Lakini pia naweza nikasema chakula hichi kilikuwa kinaharibika kwa muda mfupi sana. Yaani sio kwamba kinaharibika, ni kwamba yani Mungu ndiye alikuwa amefanya iwe hivyo. Kwa sababu kwa chakula cha kawaida kuna njia nyingi za kuhifadhi chakula mpaka asubuhi kinakuwa hakijafanyaje, hakijaharibika. Lakini kile chakula yaani hata ungekihifadhi kwa namna gani, kama ni siku katikati ya wiki, lazima kikifika asubuhi kinafanyaje, kinaharibika.
Sasa nimuulize Sister Joy swali. Basi jamani, inajitosheleza, majibu yanajitosheleza, si ndio? Hicho chakula walikula kwa muda wa miaka 40, si ndio? Akikuwa yani akichoka au kikinaye kitu chochote, na kwa nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Makoi. Chakula cha mana hawakukichoka Wanaisraeli kwa sababu Mungu alitaka kuwapima Wanaisraeli. Je, watakuwa ni wale wale wa kumpenda yeye na kufanya mapenzi yake au la? Kwa hiyo iliwabidi wale ili iwe utukufu kwa Bwana. Amina.
Mwingine hapo kwa kuongezea.
Kwa kuongezea, nipenda kusema ya kuwa ninavyoona ni kwamba hawakuchoka kula mana, ila walichoka kula kware, kwa sababu kusoma Hesabu huo mlango wa 11 ukianzia mstari wa 4 na 5 anasema, kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani aliyetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Kwa hiyo ukiangalia pale nyama tule inamaanisha ile kware. Kwa maana hiyo yani walikuwa wanalalamika kwamba wamechoka kula kware. Ndio ukiendelea mistari inayofuata wakamkasirisha sana Musa, na Musa akaenda kumuomba Mungu na
Yeah.
Lakini
Swali langu ni kwamba kwa nini wana wa Israeli walimnung'unikia Musa ili hali wazo la kutoka Misri lilitoka kwa Mungu?
Rudia, umesema kwa nini wana
Kwa nini wana wa Israeli wakiwa na shida walimnung'unikia Musa wakati wazo la kutoka Misri lilitoka kwa Mungu?
Kuna mtumishi anataka kujibu, nafikiri na mimi nitachangia kidogo.
Mungu ni mwema na wakati wote. Mimi naweza nikasema
Lakini tunakaribia mwisho sasa. Kwa hiyo twende kwa maswali tu minimize, tunakula muda wa kipindi cha pili.
kwamba wana wa Israeli walitolewa Misri, sawa, alikuwa ni wazo la Mungu, lakini kupitia nani? Musa. Kwa hiyo aliyewafuata wana wa Israeli, yani kwa kuwaongoza mpaka kuondoka Misri alikuwa ni Mungu, lakini chini ya nani? Chini ya Musa. Kwa hiyo ndio maana wao walikuwa wakiwa na shida na mlalamikia Musa, alafu Musa ndo anaenda kuongea na Mungu.
Amina. Nafikiri kwa kufunga nirekebishe tu kidogo kwa mtumishi yuko sawa. Ni Musa chini ya Mungu. Sio Mungu chini ya Musa. Na kwa sababu yule aliyebeba maono ya kuwatoa alikuwa ni Musa. Kwa hiyo Musa ndio aliyekuwa ana uwezo, yani ndio anayejua. Leo tungesema ndio kama mbeba maono. Kwa hiyo Musa ndio alikuwa anajua kwamba hawa wanatakiwa watoke. Na ukisoma Biblia unajua kabisa kwamba kwa kuzaliwa kwa Musa, Musa alikuwa ni kabila hili hili, lakini aliyelelewa kwenye kabila la kwenye mataifa ya kina Farao. Kwa hiyo kulikuwa na namna nzuri ya Mungu kumtumia Musa kwa sababu ilikuwa rahisi wana wa Israeli kumwamini Musa. Kwa hiyo ilikuwa wanamlalamikia kwa sababu hawana mtu mwingine wanayemuona, wao wanayemuona ni Musa kama alivyojibu mtumishi pale. Kwa hiyo Musa ndio alikuwa na uwezo wa kurudi kuwasiliana na Mungu kwa sababu kwa kipindi hicho mawasiliano ya Mungu na wana wa Israeli hayakuwepo. Kwa hiyo njia nyepesi ya Mungu kuwafikia wana wa Israeli ilikuwa kupitia kwa Musa, na wana wa Israeli kumfikia Mungu ilikuwa kupitia kwa Musa. Nafikiri kwa uchache.
Ambao hawajajibu kabisa, ambao hawajajibu kabisa.
Ya, ni vyema ambao hawajajibu kabisa.
Endelea na
Funzo la kwanza tunalopata kwa jina naitwa Paul. Funzo la kwanza tunalopata kwamba Mungu akaririwi, kwamba Wanaisraeli labda walifikiri kwamba Mungu angeshindwa kuwalisha, lakini Mungu akaweza kuwalisha kupitia hiyo mana.
Jibu linasema Mungu hakadiriwi.
Hakaririwi.
Okay.
Swali lingine? Amini. Funzo lingine?
ambao hawajajibu kabisa.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eunice Sebastian. Funzo jingine tulilojifunza ni kwamba umuhimu wa utunzaji wa Sabato, kwa sababu pale tunaona kwamba mana ilikuwa haianguki katika siku ya Sabato. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe kuna umuhimu na namna gani ya kuitunza Sabato kwa kutokufanya kazi katika siku ya Sabato. Asante.
Funzo la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina naitwa Teddy. Funzo ambalo tunapata kuwa funzo kuu ni kwamba Wanaisraeli wapendane na pia waache tamaa.
Pendana na kuacha tamaa.
Nafasi ya upendeleo kwa mtu mmoja.
Kwa jina naitwa Filipo Shari. Funzo lingine tunalipata kwamba tunaona kwamba Mungu anaweza kwa jambo lolote. Amina. Kwa sababu tukija tukaangalia kwa nature au tunasema geographical area ilivyo walikokuwa wanaenda ni jangwani. Kwa hiyo wao kwa akili zao walihisi kwamba Mungu hataweza kuwalisha, lakini Mungu akafanya ule muujiza. Amina.
Tumefikia mwisho wa mada yetu ya kwanza. Wachangiaji wote, Mungu awabariki, wasikilizaji. Ya, lakini hamna mela. Mungu awabariki sana. Namkaribisha mgeni. Tujadili. Sijui sauti yangu ni kavakava, sielewi si kwa nini, lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu, si ndio?
Amina.
Amina. Somo letu linasema kusudi la Mungu kwa mwanadamu.
Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kwanza, unajua kila kitu kina kusudi, si ndio? Kila kitu kina kusudi. Hebu tusome Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Daima. Kwa kufikiria tu haraka haraka naweza nikasema kwamba kusudi ni kama lengo ambayo mtu amejipangia katika kitu fulani ili aweze kufikia. Kwa kusudi kwa ujumla naweza sema tu ni malengo.
Yaani anamaanisha kwamba lengo au dhumuni la Mungu kumuumba mwanadamu.
Ni jema au baya? Liko upande gani? It's good. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni jema au baya? Silas.
Kusudi la Mungu kwa binadamu naweza nikasema ni jema, kwa sababu yeye ndo alotuumba, alomuumba binadamu. Sasa sidhani kama ni kweli anaweza akawa hana kusudi lilokuwa jema dhidi ya binadamu.
Alikusudia nini kumuumba mwanadamu au Mungu alikusudia nini kwa mwanadamu? Naomba majibu.
Mungu ni mwema na wakati wote. Kwa mimi naweza nikasema kwamba makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu yako mengi, lakini kati ya hayo mojawapo, Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kuwa atawale kile kitu ambacho yeye alikuwa amekiumba kabla ya kumuumba mwanadamu. Amen.
Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Je, kuna kusudi moja tu? Yapo mengi, si ndio? Jingine
Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lingine ambalo pia ni kuu la Mungu kumuumba binadamu, Mungu alimuumba binadamu ili amtumikie. Yaani binadamu aliumbwa na Mungu ili amtumikie Mungu,
mtumikie kivipi?
amwabudu Mungu.
Amwabudu Mungu. Sio kwa manufaa ya mwanadamu kama mwanadamu au Mungu Mungu. Amrudishie sifa Mungu. Kwa maana Mungu yeye anapenda kuabudiwa. Kwa hiyo lengo kubwa lingine kwamba Mungu mwanadamu amwabudu Mungu. Jingine
Lengo lingine la Mungu ni ili amsifu na kumwabudu. Katika Zaburi inasema hivi, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kwa lengo la Mungu kuweka pumzi katika mwili wa binadamu ili amsifu na kumwabudu.
sifa zake ni utakatifu, ni mwenye upendo na kadhalika. Kwa hiyo mwanadamu pia aliumbwa ili naye awe mtakatifu, awe na mamlaka kama Mungu ambavyo mwenye mamlaka. Ndio maana amemwambia akatawale, maana anayetawala ni Mungu. Kwa hiyo na mwanadamu alipewa hiyo power. Kwa hiyo pia Mungu aliumba mwanadamu awe kama Mungu. Ndio maana Mungu, sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapendo imefundishwa na Mungu au na mwanadamu? Kusudi la Mungu kwa mwanadamu.
Lazima litokee au ni probability?
Neema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Neema Alphonse. Kusudi la Mungu naweza nikasema kwamba yeye Mungu ameweka kusudi, lakini mwanadamu ndo anaweza akafanya ile kusudi likatimia au lisitimie. Kwa maana anaweza akafanya likatimia kwa kutenda yale Mungu ambayo yanampendeza na kufuata sheria za Mungu, kusoma Biblia na kufuata yale mafundisho ya kimungu. Lakini vile vile inaweza likawa lisitimie kwa kwenda kinyume na Mungu anavyotaka, kwa mwanadamu mwenyewe anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, inaweza kusudi la Mungu lisitimie kwako. Amina.
Huu ni mwanzo. Ilikuwa ni kuona kile nyinyi ambacho mnacho na sisi ambacho tunacho. Lakini nafikiri kupitia hao viongozi sasa na walimu ambao wapo, ina maana tutapanga kabisa siku nyingine ambayo tunaweza tukalirudia hili somo, si ndio? Ili tukapita. Lakini ili kutoka hapa tulipo, na mimi mrekodi kamera huko naomba warekodi wao ili wao ndio wakubali kwamba ikoje. Naomba
Ndio hapo hao ndo.
Kwa hawa ndio wanaosema binadamu ndani ya kuhamisha kusudi la Mungu. Sasa mimi naona kama ni wengi. Haya, tuseme wale ambao wanasema shetani wanyoshe mikono. Mmoja mmoja, sio miwili, mmoja. Wenzako watakuwa nakula na kijiko, nakula na koleo. Haya, wanaosema combination ya wote wawili.
1, 2, 3, 4, 5. Okay, sawa. Mungu awabariki sana. Nafikiri yote ni majibu, lakini watu tunasema liko jibu sahihi, sio? Sasa mimi naomba, tulikuwa na dakika, naomba dakika 2 tu. Hii mada ni nzuri sana. Yaani ukiiangalia ndio mada ambayo inakufanya wewe ujitambue. Yaani tatizo kubwa ambalo tunalipata katika maisha siku nyingine ni kwa sababu ya sisi wenyewe kutoweza kujitambua. Unanielewa? Na kabla ya kujifunza hii mada kwamba ni nini kusudi la Mungu kwa mwanadamu, nilikuwa naomba fungua Isaya haraka haraka, kuna dakika zangu mbili tu nilizopewa. Dakika zangu mbili, kuna dakika 27 nitakuwa nisimame. Nisomee Isaya 43:7. Haraka haraka tu.
Mungu ni mwema. Nitasoma. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina la Mungu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam, mimi nimemfanya.
Mungu awabariki sana. Unaona hiyo anayosema, na kila mtu niliyemuita kwa jina langu, alafu anakuambia nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Yaani hii ndio concept nzima, ndio concept mimi ninayoiona ya kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Unaweza kuanza kulitafutia hapa. Mungu alimhitaji huyu binadamu kwa ajili ya utukufu wake, na watu wengine wameelezea hapa, na nafikiri ni huyu ndugu aliyegusa hilo neno la utukufu. Vitu vingine vya kutawala si kufanya nini, vinaweza vikawepo kama kazi, responsibility. Tunasema physical responsibility. Lakini kusudi kubwa lilikuwa kwenye utukufu. Bado dakika zangu sijamaliza bwana, sijui moja imebaki. Na kabla ya kufika kwenye kusudi la kumuumba la Mungu kwa mwanadamu, ilikuwa ni lazima kutizama asili ya binadamu. Ni kitu muhimu sana, ninawaachia mkiangalie. Ukisoma kuna idea mbili ya utokeaji wa binadamu. Ninyi wasomi mnasema kule kwenye sijui revolution, sijui evolution, sijui nini, sijui hewa, sijui carbon, vitu gani na sijui carbon, sijui nini vikapasuka. Na mimi nikaa najiuliza hivi, kwa nini siku isigongane basikeli na pikipiki afu ikatokea fuso? Manake ninachokiona ni kwamba watu wengi wanasema kuna hewa, mkandamizo, joto, sijui radi, vitu gani vikatengeneza DNA. DNA zikaenda sijui kwenye chembe chembe hai. Chembe chembe hai zikaanza. Lakini zilianzeje? Yaani iwepo ya kuku, ya binadamu, na kuku nao wana aina, kuna layers, sijui kuna broiler, kuna nini. Is it really kwamba kulikuwa na pressure kiasi hicho? Tukitoka hapo tukakubaliana kwamba okay, namna binadamu alivyokuja ni kwa uumbaji wa Mungu, then tunarudi sasa kwenye uumbaji wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Anaposema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Mfano ni muonekano, sura ni karata. Sijui kama huwa mna sura ni karata, ile tabia ndio inabeba kwenye sura. Mfano ni kama symbol tu ya kile kitu. Lakini kusudi la kwanza anasema alimuumba binadamu kwa ajili ya utukufu wake. Sasa swali ambalo na mimi nawaachia mlifuatilie, ili neno utukufu ni pana. Kule ndani ya utukufu kuna nini? Umeelewa? Sasa ukiweza kuchambua hivi vitu vitakusaidia sana, utaweza kupita. Mimi niliandika sana. Sasa kwa dakika ambazo nimepewa na nafikiri ndio imeisha, kwamba nisingependa kuendelea kuwachosha, lakini tunaliweka kipolo hili. Kwa hiyo tutakapokuja tutakuwa na topiki nadhani mbili. Topiki ya kwanza tunairudia hii hapa, kusudi la Mungu kwa kumuumba binadamu, kusudi la Mungu kwa mwanadamu, sio eh? Na ya pili nafikiri tumebeba mada, kuna ndugu yetu mmoja aliuliza ni Jumamosi au Jumapili, si ndio eh? Na zingine mtakazozichagua, na nataka niwe mwaminifu sana, siku hiyo tutawahi kabisa na tutakaa na ninyi mpaka tumalize hayo maswali kwa namna tulivyokubaliana. Mungu awabariki sana.
Sisi tumeelewana hapo, na imebaki swali moja kwamba je, tufanyeje? Yaani nitajibu mwenyewe nani, lakini maanake hajasikia nani.
Fanya siku ya sita kwenda ya saba kwa kutokosa na kuhoka, maana yake na huku nyuma walifanya hivyo hivyo, lakini alivyosoma mtumishi tena pale kwenye hiyo hesabu, unaona walikuwa wakiokota, alafu wanaikusanya, wanaitwanga, alafu wanaitokosa, si ndio? Maanake ile mana ilikuwa inaokotwa, inatwangwa, alafu inachemshwa, si ndio? Ndio watengeneze nini hiyo mikate. Na hii inarudisha kwenye swali la kwanza ambalo huku mwanzoni nilikuwa nimejaribu kuingilia ili kuzuia ile speed ambayo mlikuwa mnakwenda nayo. Speed ilikuwa kali kidogo.
Kwa tusingeweza kujifunza kwa sababu ukisoma huku mwanzoni ilikuwa inasema kwamba ile mana ilikuwa inatoka kwa mithili ya kitu gani, sio chembe chembe kama za nini, sio na vitu gani. Manake haukuonekana kama mkate ule wa boflo wa sasa hivi ambao unasema bwana naomba mkate, mtu anakupa mkate wa nusu kilo. Sasa principally ilikuwa tujue kwamba vile walivyokuwa wanaokota wanafanyaje. Sasa tuna idea tatu. Kwa hiyo tukubaliane either hii ya mwisho kwamba ndivyo ambavyo ilikuwa inafanyika kwa mujibu alivyosoma mtumishi pale kwenye kitabu cha Hesabu.
Yeah, swali kwamba tunakubaliana alafu mwingine anasema
Na tukikubaliana hivyo, maana yake hii itakuwa inatokoswa kama ilivyokuwa inatokoswa ile supu, si ndio?
yeah.
Wale kwale wale. Maana sio tu kwamba mana ilikuwa haitokoswi. Kwa namna alivyosoma maana yake mana pia ilikuwa ikitokoswa, si ndio?
Yeah.
Okay, haya.
Je, uko wapi upande, uko upande gani? Unasapoti upande gani?
Mapendo daima. Mimi kwa mtazamo wangu naona Bwana Alvin pale atakuwa yuko sahihi zaidi, kwa sababu siku zote katika Biblia unaweza kukuta kitabu hichi wameelezea, lakini ukifanya reference ya kitabu kingine unapata maelezo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi naafikiana na Alvin.
Okay. Kwa hiyo tunakubaliana na swali la mtumishi pale. Naomba usome sasa mstari vizuri. Hesabu.